Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, bana, issue ya Jonas Gerald Mkude katika kikosi cha Simba bado inaendelea kutengeneza headlines kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na urejeo wake katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba kwenye mazoezi ambayo yanaendelea chini ya kocha mpya Didi Gomes da Rosa. Taarifa ambazo zilitoka mapema ni kwamba kamati ile ya nidhamu iliweza kumruhusu Mkude kurejea kikosini mara baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 2 ambayo alitajiwa, lakini pia alitakiwa kutokutwa na matatizo tena ya kinidhamu kwa muda wa miaka 2, lakini pia na mambo mengine ambayo ile kamati ya nidhamu iliweza kumwelekeza Jonas Gerald Mkude aweze kuyafanya. Watu wengi baada ya mwenyekiti yule wa kamati ya nidhamu Kova kuzungumza, walijua kwamba pengine next week, yani Jumatatu yake, Jonas Mkude atarejea kikosini na kuendelea na mazoezi na pengine angekuwemo katika mchezo wa Simba Super Cup dhidi ya Al Hilal Omdurman, kitu ambacho kimeonekana bado ni changamoto, kwani mpaka hivi sasa tunavyozungumza Jonas Gerald Mkude hajarejea kikosini katika mazoezi na kuendelea na timu. Sasa nini kimejiri? Ukipitia stories mbalimbali ambazo zimeandikwa na zimethibitishwa, kwa mfano kupitia gazeti la Champion la tarehe 30 mwezi Januari limeandika story kwamba Jonas Gerald Mkude amezuiliwa na nyota wenzake wa kikosi cha Simba kuweza kurejea mazoezini. Story hii nitakudadavulia imekaaje, lakini pia Haji Manara, ofisa habari wa Simba, naye akazungumzia ni kwa nini Jonas Mkude hajarejea kikosini mpaka hivi sasa. Tukianza na story hiyo ya nyota wa Simba ambao wamemzuilia Jonas Gerald Mkude, inasemekana kwamba mwanzoni Mkude aliweza kupatiwa adhabu na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, ukiacha ile ya uongozi ambao walimpeleka kwenye kamati ya nidhamu, ila wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa pamoja walimfungia Mkude mechi 10 kuwa nje mpaka pale ambapo mambo yake yatamalizika, alafu hayo mengine yatamalizana na uongozi na kamati ya nidhamu. Kwa hivyo basi Mkude alitakiwa kukaa mechi 10 nje ndipo aweze kufikishwa kwenye kamati ya nidhamu. Katika mechi 10 ambazo Mkude alifungiwa, mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi dhidi ya Ihefu ambayo Simba ilipata ushindi, lakini pia kulikuwa na mchezo mwingine wa kombe la shirikisho ambao dhidi ya Majimaji ambayo Simba ilipata pia ushindi wa mabao 4-0. Mchezo mwingine uliofuata ulikuwa ni dhidi ya FC Platinum ukiwa ni mchezo wa marejeano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia hiyo ni michezo mitatu ambayo ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Michezo mingine ilikuwa kule visiwani Zanzibar ambapo Simba iliweza kucheza michezo mitatu na mchezo ule wa fainali. Kwa hiyo ikafika takriban michezo 7 mpaka hivi sasa ambayo Mkude tayari amekwisha kufungiwa, ukijumlisha na mchezo dhidi ya Al Hilal unakuwa ni mchezo wa 8 na Mkude anaweza kukosa alishakosa mchezo huo dhidi ya Al Hilal, lakini pia mchezo unaofuata ambao utapigwa siku ya leo tarehe 31 mwezi Januari dhidi ya Tout Puissant Mazembe Englebert, sofa pia Mkude ataweza kuukosa mchezo huo. Kwa hiyo inaendelea kuwa hivyo, wachezaji wanaonekana kuweka ngumu, na sababu kubwa ambayo inawafanya wafanye hivyo, wachezaji wako kwenye umoja na kusisitiza kwamba endapo viongozi watashinikiza na watamruhusu Mkude aweze kurejea kikosini, basi na wao ikitokea wakifanya makosa ya utovu wa nidhamu na wao waruhusiwe kurejea kama jinsi ambavyo Mkude ataweza kuruhusiwa katika kipindi hichi, wapigwe tufaini na wao waweze kurejea kikosini. Hayo ndi baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Champion la siku ya tarehe 30. Ukilipitia gazeti hilo utakutana na story hiyo katika ukurasa wa 4 na wameweza kuidadavua situation hii ya Mkude pamoja na wachezaji wenzake katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo kutokea kwenye upande huo wa wachezaji, lakini pia kwa upande mwingine klabu ya Simba kwa sasa inasubiria tamko la mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ili Jonas Gerald Mkude aweze kurejea kambini. Hiyo ndo taarifa ambayo ilitolewa na Haji Manara. Kiungo huyo mkabaji kipenzi cha mashabiki na viongozi wa Simba alisimamishwa ndani ya klabu hiyo Disemba 28 kutokana na mambo ya utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa kamati ya nidhamu ya Simba inayosimamiwa na kamanda mstaafu wa kanda ya Dar es Salaam Kova, aliweka wazi kuwa nyota huyo alikutwa na hatia ya makosa ya utovu wa nidhamu.
Kutokana na swala hilo alipigwa faini ya milioni 1 na kupewa karipio kali pamoja na kutakiwa kuomba msamaha kwa njia ya maandishi, ikiwa tayari ameshaomba msamaha kwa njia ya maneno kwa sababu alitoa video kama jinsi ambavyo tunakumbuka. Habari zinaeleza kuwa tayari ameshakamilisha kila kitu ikiwa ni pamoja na faini hiyo, na kwa sasa anasubiri ruhusa kutoka kwa CEO wa Simba, yani Barbara Gonzalez. Tayari Mkude amemaliza kila kitu kuanzia faini mpaka kuomba msamaha kwa maandishi. Ni swala la simu ya CEO kwamba kijana rudi kazini na anarudi kambini, ilieleza taarifa hiyo. Chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, Mkude bado hajaanza mazoezi na hajashiriki pia katika michuano ya Simba Super Cup, ambapo siku ya leo kama tulivyoeleza Simba itacheza na TP Mazembe kwenye kilele cha michuano hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa Mkude ni mali ya Simba na makosa aliyofanya ni sehemu ya kazi kwa binadamu yoyote. Hii ndiyo taarifa ya pili kuhusiana na kwa nini bado mpaka hivi sasa tunavyozungumza Jonas Gerard Mkude hajaweza kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo yote haya pengine yanawezekana kuwa ni ukweli ama jinsi gani ambavyo itatokea, tuendelee kusubiri, lakini wote kwa pamoja tuingie katika kuthibitisha moja kati ya kauli hizi mbili. Kauli ya kwanza ni ile ya wachezaji ambao wamemfungia michezo 10 Jonas Mkude kuweza kushiriki katika timu. Kwa hivyo basi ukipita mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe itabakia michezo tisa, itabakia mchezo mmoja kwa sababu huu unakuwa ni mchezo wa 9 kama tulivyoweza kuhesabu. Kwa hiyo tuchunguze kama atakosa mchezo mwingine wowote ambao utafuata, kwa sababu tunajua Simba ina mchezo wa kiporo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia ina mchezo dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kati ya michezo hiyo miwili, endapo Mkude atakosa tena mchezo mmoja, basi kauli yangu na kauli ya taarifa hii kutoka kwenye gazeti la Champion itathibitika, kwa sababu Mkude atakuwa tayari amekwisha kosa michezo 10 na atakuwa huru kutokana na kifungo ambacho wachezaji wameweza kumban pamoja na benchi la ufundi kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu, na akirejea kauli hiyo itakuwa imethibitika. Lakini la, endapo Mkude atarejea kabla ya mchezo mwingine wa 10 kufika, basi itakuwa ni kauli ya pili iliyotolewa na afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, ambaye yeye amesema kinachosubiriwa ni simu ya CEO wa Simba yani Barbara Gonzalez kuweza kupiga simu moja tu kwa Mkude kwamba rejea mazoezini na Mkude aweze kurejea na kuiunda ile safu ya kiungo ya klabu ya soka ya Simba ambayo inaonekana kidogo imetetereka kutokana na kutokuwepo kwa Mkude kwenye mechi hizi kadhaa. Ukizungumza swala la kutetereka kwenye safu hiyo, unazungumzia baadhi ya michezo ambayo safu hiyo imeonekana kutofanya vizuri kutokana na kukosekana kwa Jonas Gerard Mkude. Unazungumzia mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya watani zao Dar es Salaam Young Africans, lakini pia hata mchezo ambao Simba walishinda dhidi ya FC Platinums, unaweza kuona kabisa pengo la Mkude lilikuwepo, lakini Simba walicheza vizuri na kuweza kuibuka na ushindi. Hatusemi kwamba Mkude asipokuwepo Simba haichezi vizuri ama inakuwaje, lakini kukosekana kwa Mkude kunaonekana pengo lake katika eneo la kati la kikosi cha Simba. Watu ambao wanatajwa kuja kuvivaa viatu vyake inakuwa ni changamoto kwa upande wao, kwa sababu pengine aina ya uchezaji ya Mkude, spirit yake na uwezo wake mkubwa wa kucheza eneo hilo unaweza kuwashinda nyota wengine. Kila mmoja anaweza kucheza kwa staili yake. Ukimpanga Mzamiru anacheza kwa staili yake, ukimpanga Ndemla anacheza kwa staili yake, na kuimpanga Mkude anacheza kwa staili yake ambayo inamfanya mashabiki wengi na viongozi hata makocha wengi waweze kuvutiwa na uwezo wa Jonas Gerard Mkude, japo hakuna ambaye anasapoti matukio ya utovu wa nidhamu. Kama tunavyofahamu, ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hakuna shabiki hata mmoja ambaye alisupport swala la utovu wa nidhamu kwa Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo licha ya uwezo wake mkubwa ambao yuko nao, licha ya kuwa ni moja kati ya wachezaji waandamizi katika kikosi cha Simba akiwa na more than 10 years, misimu zaidi ya 9 akicheza katika kikosi cha Simba bila kuhama, basi ni mmoja kati ya nyota ambaye anapendwa na mashabiki, lakini wengi hawafurahishwi na tukio lolote la kinidhamu ambalo Mkude ameweza kufanya, na wengi wakitaka hatua zichukuliwe ili matukio kama hayo yasiweze kujirejea tena. Na hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na mimi nime pop up na kukujuza hizi taarifa kuhusiana na Jonas Gerard Mkude. Na wewe pengine una jambo lolote la kuongeza, una jambo lolote la kusema kuhusiana na jinsi ambavyo tukio hili la Jonas Gerard Mkude linaendelea, nitapenda kusikia kutoka kwako. Wewe unashauri nini viongozi wa Simba kuhusiana na matukio ya utovu wa nidhamu?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.